Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ni siku tatu sasa toka meneja huyu mwandamizi wa uzalishaji wa vipindi pale Clouds Media kupitia channel yao pendwa ya Clouds TV na Clouds FM kufariki dunia huko nchini Afrika Kusini baada ya kushikwa na matatizo ya figo ambayo yalimpelekea kifo chake hiko, na sababu hizo zilithibitishwa na daktari ambaye anahusika na matibabu ya Ruge. Kwa jina kamili anaitwa Ruge Mutahaba, ambaye ana watoto wawili kwa sasa, ambaye watoto hao wamezaa na mwanadada ambaye ni mtangazaji wake pale Clouds Media, Zamaradi Mketema. Kufikia siku ya jana ambako ndipo mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ulipokuwa unatoka South Africa na kuwasili hapa Tanzania, na siku ya leo wanafanya maombolezo ya kuaga mwili wa marehemu huyo. Sasa kuna posti moja kutoka kule Twitter ambako ameposti January Makamba kuhusiana na mfumo mzima ambao walitumia kupokea mwili wa marehemu Ruge Mutahaba. Aliandika hivi: wakati ninakuja uwanja wa ndege kupokea mwili wa Ruge, nilipotezana na wenzangu, akimaanisha watu ambao amekuja nao au ameongozana nao. Wakanipigia simu na kuniambia ya kwamba njoo upande wa cargo tunapoelekea au tunapoongelea yani kwamba upande wa cargo kwa wale ambao washasafirisha sana mizigo kupitia ndege ama treni, wanazungumzia sehemu ya mizigo. Kwamba akaacha na ujumbe mrefu hapa ambao mimi nitaamua tu kusimplify au kurahisisha kwa ufupi ili ulete maana kama alivyokusudia yeye. Aliandika kwamba ukweli ni huu kwamba kila mmoja wetu kuna kila siku ambao siku moja itatokea kwamba mwili wako pia itakuwa kwamba utageuka pia ni mzigo, kama ulivyomaanishwa mwili wa Ruge kwamba ile tayari ameshakuwa marehemu, kwa huwezi kumweka katika siti na abiria wengine. Kwa hiyo walichofanya kwamba walimsafirisha kama mzigo, na hata kwenda kupokea, ina maana lazima utapokea kwa staili hiyo hiyo kama mizigo mingine inavyopokewa. Bwana, tumrudie Mungu, tusali sana, na unaambiwa usimdharau mtu kwa sababu utatoka siku kuwa mtu na utakuwa kitu. Bwana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Planta Media, kama kawaida kwamba ili usipitwe na hizi updates zote, usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya video hii, kisha utagusa tu kengele mara moja itakayotokea, utakuwa umetisha kinoma noma, na kwamba nisikuache hivi hivi, kwamba nakupa uhuru wako wa kudrop your comment katika comment section box hapo, unaongea nini na hii kauli ya January Makamba. Asante na uwe na siku njema.